Watu washakuwa wanangojea Ramadhani imalize, kwa sababu washakuwa na ahadi na watu. Na leo mwezi 24 sijui 23, ngojea kuanzia mwezi 25, vile viredio vya nipe nikupe vyote utavisikia vinavyotangaza, anakuja mwanamuziki fulani mashuhuri sana kwa ajili ya Eid al-Fitr. Nani aliyokuambia mwanamuziki fulani anahusika na Idi yetu? Alokuambia wewe mpiga taarabu anahusika na Idi yetu sisi nani? Sisi katika Idi yetu Mwenyezi Mungu ametuambia tukisha kukamilisha ibada ya Ramadhani, alichotutaka Mwenyezi Mungu fadhkurullah, mumtaje Mwenyezi Mungu. Ndio ile asubuhi twaambizana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hivyo ndivyo ilivyo katika ibada ya hija pia. Mwenyezi Mungu anatuambia tukimaliza ibada ya hija, fadhkurullah, mtajeni Mwenyezi Mungu kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Ametuambia hivyo Mungu tukisha kuswali. Tukisha kuswali Mungu ametuambia tumdhukuru Mwenyezi Mungu sana. Hata siku ya Ijumaa Mungu sikatukataza tusifanye biashara baada ya adhana, au sio? Akatwambia fa idha qudhiyati salatu fantashiru, nendeni katika maduka yenu mkatafute riziki. Lakini ameagiza nini? Wadhkurullaha kathira. Sisi tukimaliza ibada tunaingia katika ibada. Sisi hatuhusiki na Diamond, sisi hatuhusiki na Alikiba, sisi hatuhusiki na Malkia wa Mipashu, hatuhusiki na idi zetu, haziwahusu. Nani anayewahusisha idi yetu wao na idi zetu sisi na mambo ya muziki? Haziwahusu wao. Tunafahamiana sijui? Anayetangaza kwamba siku ya Idi atakuwa mwanamuziki fulani, ajue hakututendea haki Waislamu na atakuwa amekwenda kinyume na amri za Allah. Siku ya Idi Mungu ametangaza adhukuriwe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hakutangaza watu wende katika muziki wakalewe wakazini. Basi watu washakuwa wanapeana ahadi kwa sababu zimebaki siku chache, na zile ndoa zilizokuwa za kinafiki zikiogopa zinaa ndani ya Ramadhani zinakaribia kukatika, kama anavyokaribia kukata kamba Ibilisi. Na ukitaka kujua kumbe kulikuwa na maibilisi wengi, wengine tukiingia nao msikitini, wengine walikuwa tunafutari nao, ngojea Idi mosi. Kwa sababu Mtume anasema ikiingia Ramadhani sufidati shayatinu, sio? Ndio maana hatuwakuti walevi, ndio maana hatuwakuti wazinzi umo barabarani. Lakini maana yake ikimaliza Ramadhani mashetani hufanya nini? Ukimkuta kalewa mtu mwezi mosi, jua huyo shetani. Ukimkuta mtu kenda kuzini mwezi mosi, huyo shetani. Ukimkuta mtu kenda ngomani, huyo shetani. Ukimkuta mtu kafanya maasi yoyote katika mwezi mosi ya Ramadhani, ya Shawwali, jua huyo ni shetani na kashakata kamba. Tunawenda pamoja.